Binti mmoja ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 20 amezua sintofahamu baada ya kuposti picha zake na kujiandikia maneno ambayo huandikiwa mtu ambaye amefariki dunia, yani rest in peace, kifupi RIP, katika mtandao wake wa WhatsApp. Mbali na hivyo, ameposti emoji zenye picha za masanduku ya maiti na kuandika neno mood, yani akimaanisha kuwa kile ambacho anajisikia kwa wakati huo. Binti huyo Judy Mavazika, raia wa taifa la Malawi, amewaambia watu wanaomfuata kwa kumtumia ujumbe mfupi wa maandishi, yani inbox, katika simu yake, wamuache aendelee na alichokipanga kwa kuwa hakuna atakayeweza kumshawishi kuachana na maamuzi yake na kile ambacho anakifikiria katika akili yake. Hakuna anayefahamu kile kinachomsukuma kuandika maneno hayo ambayo kwa aina yoyote unaweza kusema yanatisha, lakini wengi wanahofia kuwa anapanga kujikatisha uhai kwa sababu ambazo bado hazijafahamika mapema. Afisa mmoja wa masuala ya saikolojia Gerald Chavez ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Facebook kisa hicho na kuomba watu ambao wanamfahamu msichana huyo wamfuatilie kwa karibu sana ili kuweza kuokoa maisha yake ambayo yanaonekana kwa sasa kuwa ni hatarini. Bado haijafahamika hasa ni kitu gani ambacho kinamsukuma yeye kuamua kuandika hicho ambacho anakiandika, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vinatisha sana katika maisha ya binadamu ambao tunaishi kwa sasa. RIP ni neno zito na gumu sana. Haifahamiki, labda pengine ni msukumo wa mapenzi, kaachwa ama imekuwaje, hatufahamu. Labda pengine kuna masuala ya kifamilia ambayo pengine labda pia hatuwezi kuyafahamu, pengine tumsubiri yeye mwenyewe aje kuzungumza, ama kuna masuala ya dhulma pia hatujui. Mimi naitwa Harith Jaha. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakufahamisha kadri tunavyozidi kuleta story na habari mbalimbali.